Ukanda wa Pwani unazidi kuongoza katika visa vilivyoripotiwa. Vilevile, kulingana na data ya Wizara ya Leba na Maslahi ya Jamii kupitia taasisi ya utafiti yani National Research Institute mwaka 2023, asilimia 90 ya visa hivyo vinashirikisha wanawake kati ya miaka 18 hadi 34. Haya yanajiri wakati ambapo shirika la Muhuri Francis Auma amepokea zaidi ya visa vitatu vilivyoripotiwa katika vituo vya polisi vya Kiambu, Parklands na uwanja wa ndege wa JKIA vikishirikisha mtu mwenye asili ya kigeni kuwalaghai Wakenya kuhusu nafasi za ajira ughaibuni. Licha ya hayo, imebainika kuwa utepetevu wa vitengo vya usalama unachangia katika kukithiri kwa visa hivyo nchini, huku baadhi ya washukiwa wakiachiliwa huru. Aidha, shirika hilo limetishia kuelekea mahakamani iwapo mshukiwa mkuu aliyeripotiwa hatakamatwa.
Hizi ni OB za foreigners, watu wametoka Pakistan, watu wametoka India, hususan Wahindi wamekuja hapa kufanya biashara. These are foreigners, hawa ni watu maforeigner wamekuja kufanya biashara hapa Kenya, na foreigners hawa wana involve katika masuala ya magendo, wanafanya trafficking in person. Hizo ni allegation ambayo tumepata kutoka Nairobi, na nimepata OB kuwa kesi zimeripotiwa. Kuna muhindi mmoja ambaye ni mfanyi biashara ana lot of impunity pale Nairobi, ameripotiwa katika vituo mbalimbali kwa kuthreaten Wakenya, kuthreaten Wahindi wenzake, kuwaletea shida, lakini mtu huyu ana impunity ya hali ya juu. Mtu huyu ashikwi. Kwa hii yote ni ufisadi. Tunapeana DCI makataa wafanye haraka, watupatie ripoti na watu wafikishwe mahakamani. Vile vile tunataka IPOA iingilie kati kuangalia, na hizi ripoti itapelekea IPOA. Sisi kama human rights tumepata hizo maubii, tumepata zile kesi za kuthreaten watu, kuumiza watu, na mwindi huyu kwa sababu ana pesa, mwindi huyu kwa sababu iko connected haizi shikwa. Tunataka IPOA iingilie kati. Failure tu, tutafanya sisi wenyewe private criminal prosecution.
Tukiachana na taarifa hiyo, tukizidi kusonga mbele ni kwamba wasimamizi wa sheria za mazingira katika kaunti ya Kilifi wamevamia vilabu katika maeneo ya makazi mjini Malindi.